إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu tunamuomba zimimine kwa kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tunaingia katika mlango babu siwaki, katika mlango wa kupiga mswaki tunaingia hadithi ya 20, ambapo katika mlango huu ni hadithi ya mwisho katika hadithi ambazo amezihudhurisha hapa, ni hadithi ya mwisho, na baadaye tutaingia moja kwa moja kwenye mlango wa almashu ala alkhuffaini, mlango wa kupaka juu ya hofu mbili. Leo tutaingia kwenye hadithi hiyo moja kwa moja. Tunaanza na hadithi yetu ya 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya 20 ni hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Musa al-Ash'ari, katika ni sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye anasimulia, Allah muiradhi, qal, alisema ataitu nabiyya, nilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yastaku, na ilhali yeye ana swaki, wasiwaku fifihi, nimeruka, bisiwaki ratbin, na ilhali yeye anaswaki kwa mswaki mbichi. Qal, akasema. Nani alisema? Abu Musa al-Ash'ari. Wa tarafu siwaki ala lisanihi, na ncha ya mswaki ipo juu ya ulimi wake. Ncha ya mswaki ipo juu ya ulimi wake. Wa huwa yaqulu, na ili hali yeye anasema o o, anasema maneno hayo. Wanasema o o ni muhakatu sauti, ni kusimulia sauti inayotoka kutoka kwenye ncha, kwenye kilele cha koo. Nafikiri mtu akiswaki sana akaingiza ule mswaki, akishauingiza sasa ule mswaki huwa inatoka sauti hiyo, kaannahu yatahawa, kana kwamba yeye atatapika. Hiyo sauti hiyo ikitoka ni kuwa mtu akizidi zaidi ya hapo anaanza kujikuta ametapika. Narudia hadithi hiyo itushike. An Abi Musa al-Ash'ari, kutokana na upokezi wa Abu Musa al-Ash'ari, Allah muiradhi, qala, alisema ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yastaku, na ili hali yeye anaswaki. Hiyo wau wanaita wanawazuoni wa lugha wau hali, ni wau inayoonyesha hali, kumkuta mtu yupo katika hali fulani inayoendelea, ndio wanaita waul hali. Na hiyo sentesi wa huwa yastaku Maana yake na ili hali yeye ana swaki. Amekuta kile kitendo kinafanyaje? Kinaendelea. Jumlatun haliyatun, jumlatun haliya, wanaita sentensi ya hali inayoonyesha kuwa kitendo kinaendelea. Na mara nyingi lugha huwa inawasaidia watu kujua hukumu ya mambo. Baada ya kutafsiri hivi utatafsiri vile, kwa sababu lugha imekusaidia. Wa huwa yastaku bisiwaki ratbin, na ile hali yeye anaswaki akitumia mswaki mbichi. Qala, akasema Abu Musa, wa tarafu siwaki ala lisanihi, na ncha ya mswaki ipo juu ya ulimi wake. Wa huwa yaqulu, na yeye anasema u u, anasema maneno hayo kaannahu wasiwaku fi fihi, na mswaki bado upo katika kinywa chake. Fihi ni kinywa. Usio katafsiri kusema na mswaki upo katika yeye, na mswaki upo ndani ya kinywa chake. Kuna majina matano wanazuoni wanaita al-asmaul khamsatu. Majina mangapi? Matano. Abu, kwanza dhu, abu, akhu, alafu hanu na fu. Haya majina yanaitwa al-asmaul khamsa. Katika majina matano kuna neno fu. Fu manake kinywa, sio mdomo, kinywa, famu. Ukiondoa mimu unabaki na fu, ukiweka unatosheka na kusema famu, ina maana kinywa. Hadithi hii ina vitu vingi, lakini nataka tushike na kama viwili. Hadithi hii inatufundisha kuwa ni kauli. Ndio maana akasema wa huwa yaqulu, na yeye anafanyaje? Anasema. Lakini kauli inayotoka bila mtu kutaka, inatoka yenyewe, na ikisikika inajulisha kuwa hii sauti hii ni sauti ya mtu anayetaka kutapika, kuonesha mubalaghatu istiyaki nabii alayhi salatu wassalam, kuonesha namna ambavyo mtume alikuwa akiswaki sana, mpaka hakomei hapa kinywani tu, bali huvuka mpaka akaenda kwenye kilele cha koo, ile sehemu ya juu ya koo, anaswaki huko, ili kama kuna ghasia zozote zile aweze kufanyaje? Kuziondoa. Lakini mbili, inatufundisha kuwa katika utaratibu wa kuswaki mtu asiache kuswaki juu ya ulimi wake. Ndio maana hapa ametuambia wa tarafu siwaki ala lisanihi, hajasema tata, amesema na ile ncha ya mswaki ipo juu ya ulimi. Kwa hiyo wakati mtu anaswaki upande huu, anatafuta meno haya ya upande huu, taya la chini, akaswaki mpaka kwenye magego, anasafisha kama kuna juisi imeganda, kama ulikula samaki, kama ulikula nyama, kama ulikula maharagwe, kama ulikula chakula gani. Mara nyingi chakula huwa kinashikana na magego yale ya mwisho, kama meno mawili aidha matatu, yale yamekaa hivi, yana sehemu chakula kinaweza ikanata pale na kisitoke. Unapopitisha mswaki pale, unakiondoa kile chakula au yale mabaki unayaondoa. Ukiacha yale mabaki yatabaki pale, na baadaye huwa yanasababisha wadudu, ndio kasikia gego limetoboka. Ni kwa sababu ya mtu kuto kujua wakati mwingine kuswaki. Japo kuwa inawezekana ukaswaki mtihani ukafanyaje ukaje, lakini watu wengi meno yao yamebadilika rangi na yameoza, yametoboka kwa sababu huwa hawajui kuswaki. Unaswaki juu, kwanza unaswaki pembeni, unaswaki ndani, unaswaki juu ya yale meno, Mpaka kwenye magego. Utavyofanya huku hivyo hivyo fanya huku. Unaswaki juu, yani kwa ndani hapa juu, unaswaki ndani hivyo. Ukija pia juu utaswaki hivyo hivyo, upande wa nje, upande wa ndani. Ukija kwenye ulimi unatakiwa uswaki juu ya ulimi, kwa sababu kwenye ulimi kunapita kila kitu. Kinywa dawa, mabaki ya dawa yanabaki juu ya ulimi. Ukila chakula chochote kile, basi ujue masaza yanabaki juu ya ulimi, yanagandana pale. Kwa hiyo utaposwaki huku, ukaswaki huku, ukaswaki kote, ukaacha ulimi, bado tatizo lipo, utanuka kinywa. Kwa sababu gani? Mchanganyiko wa vyakula ulivyokula, mchanganyiko wote upo juu ya ulimi wako. Yaani hapo kuna maharagwe, hapo kuna dawa, hapo kuna juisi, hapo kuna. Sasa ukishakaa muda mrefu ukalala ukaamka asubuhi, hicho kinywa ukiwezi hata kuzungumza, unahisi uzito. Sasa mbona mimi huwa naswaki kila siku lakini harufu ipo? Harufu ipo kwa sababu sehemu ambayo ubeba kila kitu umeacha. Ni wapi hapo? Ni hapa kwenye ulimi. Sasa hadithi inatufundisha kwamba wakati tunaswaki tusisahau kuswaki juu ya ulimi. Mtume alayhi salatu wasalam bilfiili ametufundisha, na aliyetunukulia kitendo cha Mtume kufundisha kuswaki hapa ni nani? Abu Musa al-Ash'ari. Tunaruka tunaenda kwenye hadithi ya Masa al-Khuffain.
Kaannahu yatahawwau, annahu yatahawwau,
Kana kwamba yeye atatapika. Kaannahu saufa yataqayyau, kana kwamba yeye ile sauti inavyotoka atafanyaje? Atatapika. Babu al-mas'a al-khuffaini, mlango wa kupaka juu ya hofu mbili. Jamani, hofu mbili tunazijua? Kama unazijua hofu mbili ni zipi hizo?
Mbili ni vile vivaliwavyo miguuni, vivaliwavyo katika miguu vyenye mithili kama ya ngozi, lakini vinakuwa ni laini, ambapo vinaingia mpaka chini.
Ambapo vinafanyaje?
Vinavaliwa miguuni, inakuwa tofauti na viatu hivi, lakini vinakuwa chini ya miguu.
Vinavaliwa miguuni.
Sana sana mara nyingi wanavaa matablighi.
Matablighi ndio wanavaa huko kwetu.
Soksi pia ni hofu mbili.
Haya, hivi viatu vilikuwepo zama za Mtume alayhi salatu wasalam, lakini katika sifa yake ili ziitwe hofu zinakuwa zimefunika macho ya miguu, yani ni ndefu, macho ya miguu yapo ndani ya hizo hofu mbili, hivyo viatu. Viatu tunavyovaa vingi kama sio gambuti huwa ziko chini, sawa? Jicho la mguu linakuwa liko samani, natoka ni mfano tu jicho linakuwa liko juu, sawa? Kiatu kimeishia chini hapa, sawa? Viatu vingi tunavyovaa, lakini vile viatu vya mvua vinaitwaje vile?
Gumboot.
Gumboot. Zile ni ndefu mpaka huko. Kwa hiyo gumboot imebeba sifa kwa urefu, sifa ya hofu, kwa sababu hofu inakuwa imefunika macho ya miguu, ambapo viatu vyetu sisi tunavyovivaa vingi kwa kuwa yuko chini, vimeishia chini ya macho ya miguu, huwa haifai kupaka juu ya hicho kiatu, sawa? Na badala yake unapaka juu ya soksi, kwa sababu soksi nyingi kama sio zote nyingi, maana zimekuja hivi sasa soksi za kitaalamu zinaishia zenyewe chini. Na wanazuoni wao wanataja soksi baada ya kutaja viatu vyetu vya sasa, kwa sababu viatu vingi viko vimeishia chini ya nini? Macho ya miguu, na badala yake wanataja nini? Jaurab, kwa sababu jaurab soksi inafunika, tulizozoea sisi toka zamani, inakuwa ni ndefu, zingine zimefika mpaka kwenye mapaja, zilizo wacheza mipira mpaka huko.
Kwa hiyo zile zinakuwa zimebeba ule wasifu kwa urefu ule ule wa hofu, vile viatu ambavyo vilikuwa ni virefu vinafunika mpaka macho ya nini? Ya miguu. Mnanielewa mpaka hapo? Na hiyo ni kwa sababu unapopaka juu ya hofu, kama utakuja kuona huko mbele, hofu yako imekaa badala ya mguu wako, au unaweza ukasema hofu yako imekaa badala ya kuosha mahali ambapo panatakiwa kuoshwa kwenye mguu, ndio imekaa hiyo sehemu. Kwa hiyo ukipaka juu pale sasa umeosha. Sasa kwa kuwa ni hivyo, inatakiwa hiyo hofu ifunike mpaka jicho la mguu ambapo huwa ni lazima kuoshwa. Ikiwa liko wazi, unaambiwa hapo hapo umekosea. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo ina maana huu mlango unaelezea udhu bado. Tunapozungumzia babul mashi ala al-khuffaini, ni kuwa bado tunaelezea nini? Tunaelezea udhu. Kwa sababu hii inaingia katika masala ya udhu moja kwa moja. Twende sasa hapa.
Sheikh, kidogo naomba
Naam, karibu.
kuuliza kidogo.
Haya.
Kufunika macho ya nini ya miguu, ukawa yani umevaa soksi na kiatu, lakini kile kiatu kufunika macho ya miguu, soksi imezidi, imefunika, ukifutia kwa hapo.
Naam. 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 Ndio. Aha. Ukiwa umevaa kiatu ambacho hakitimiza vigezo, sawa, wewe utapaka juu ya soksi ambazo zimetimiza vigezo, kwa sababu ukipaka juu ya kiatu na kiatu hakikufunika ile sehemu ambayo ni wajibu kuoshwa, itakuwa hujatekeleza. Inatakiwa upake kwenye nini? Kwenye kile ambacho kimebeba sifa kamili ya hofu.
Kwa hiyo inatakiwa kwamba ukitaka kutawadha utoe kiatu
Unatoa kiatu peke yake, unapaka juu ya nini? Ya socks.
juu ya soksi.
Na kama umepata kiatu ambacho ni kirefu kama hivyo, hauna haja ya kufanyaje? Ya kutoa. Wewe unapaka tu juu ya kile kiatu ambacho kimetimiza nini? Vigezo. Twende sasa hapa. Anil Mughira ibn Shu'bata, kutokana na upokezi wa Mughira mtoto wa Shu'ba radhiyallahu anhu, qala, alisema kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam fi safarin, katika safari moja. Hapa kutaja safari gani, maana yake haijulikani kwa safari anakwenda wapi, anakwenda, lakini kaeleza. Na hapa yaonesha alikuwa yuko peke yake, kwa sababu wangekuwa ni wengi asingesema kuntu, angesema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi safarin, tulikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari. Kwa hiyo hapa alikuwa peke yake, ambapo sasa kwa yeye kuwa peke yake inatufundisha hivi, yajuzu an na'mala bi khabari alwahidi idha kana thiqatan, inajuzu na inafaa kufanyia kazi habari ya mtu mmoja anapokuwa yule mtu ni mwaminifu na kauli yake au anachokisema huwa kinachukuliwa. Na bila shaka sahaba akiwa peke yake, wakiwa wengi, sahaba anaaminika. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo ndio maana yake hapa kwamba habari ni ya mtu mmoja, lakini inachukuliwa kwa sababu inatoa kwa mtu ambaye ni uhakika. Fa ahwaitu lianzia khuffaini, nikamuona mtume anatawadha. Hadithi hii wanakuambia wanazuoni, alimuona mtume anatawadha, sika akaosha mikono, kapaka kichwa. Sasa anataka anaona akitoka kwenye kichwa anaenda wapi? Anaenda miguuni. Akapomoka, ndo asema fa ahwaitu, nikapomoka, yani kainama, lianzia khufaihi, ili nimvue hofu zake mbili alizokuwa amezivaa.
Sheikh, samahani, hiyo neno tafsiri yake sio.
Fa ahwaitu, nikapomoka. Kupomoka ni kuteremka, yani alikuwa amesimama, mtume anatawadha, yeye anamwangalia, Alipomuona Mtume kamaliza kiungo ambacho akitoka kwenye kiungo hicho anakwenda kufanyaje? Kuosha miguu yake. Akasema bila shaka huyu Mtume atahitajia kuvua nini? Viatu. Sasa ndio fa ahwaitu, nikapomoka nikateremka, lianzia khufaihi, ili nimvue hofu zake mbili. Sasa atapata shida kwanza tunakuvua nini? Ngoja mimi nimsaidie. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeye kumuona apomoka kwa ajili ya kumvua nini viatu vyake ambavyo ni hofu, akasema dahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, hiyo miguu iache hivyo hivyo, hiyo miguu iache. Na hapa wengi unakuta baadhi ya mashekhe wakiwa wanatafsiri hadithi, baadhi ya maustadhi wanakuta wanatafsiri hadithi kwamba viache hivyo viatu, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Dahuma, ziache, iache hiyo miguu, kwa sababu ilikuwa ni hofu mbele ingetusaidia, ingekuwa dahuma fa inni adkhaltuhuma tahiraini, kwa sababu neno hofu linatumika katika matumizi ya kiume. Akamwambia ziache hizo nyayo, mimi nimezingiza hiyo miguu miwili, nimeingiza kwenye viatu ikiwa ipo tahara. Si mnanielewa hiyo lugha? Narudia, dahuma, iache hiyo miguu. Na hapa kinachokusudia si nyayo za miguu, iache hiyo miguu, alqadam yani. Fa inni, hakika mimi, adkhaltuhuma, hiyo miguu miwili nimeingiza kwenye hizo hofu, tahirataini, zikiwa ni tahara safi. Nini maana yake? Alitawadha mwanzo udhu ambao ni kamili. Alipotawadha udhu ambao ni kamili, ndio akachukua na udhu wake ambao ni kamili ni pamoja na kuosha nini? Miguu yake miwili. Alipomaliza akavaa hofu zake. Sasa baadaye akitengukiwa na udhu akahitajia kutawadha, ataosha viungo vyote akifika kwenye miguu, kwa kuwa aliingiza miguu yake kwenye kiatu au kwenye viatu hali ya kuwa ipo tahara, hatohitajia kuvua, atapaka juu ya nini? Hofu. Ndio msingi, iache hiyo miguu miwili, hakika mimi niliingiza kwenye hofu hali ya kuwa ipo tahara. Kwa hiyo hivi sasa sihitaji, tapaka juu yake. Mmenielewa sasa paka hapo? Famasaha alaihima, alipomwambia hayo maneno, famasaha alaihima, akapaka juu ya hizo hofu mbili. Hadithi hii anaisimulia Imam al-Bukhari, anasema kharajahu al-Bukhari, hadithi hii imetolewa na Imamu al-Bukhari bi alfadhin mukhtalifatin, kwa matamko tofauti. Wa Muslimun aidan, lakini na Imam Muslim katika sahihi yake na yeye ameitoa. Wa Abu Daud, na Abu Daud vile vile, wa Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi katika sunani yake, wa hasanahu, wote wameitoa. Kisha Imamu Tirmidhi akaipa daraja ya hasan, hadithi nzuri. Mwisho wa nini hapa? Watarja. Tunafaidika na hii hadithi kwa faida nyingi. Faida ya kwanza kwenye hadithi tuliyoisoma, almashu ala alkhuffaini, tunajifundisha kwamba Ni sheria kupaka juu ya hofu mbili, ni sheria, sio lazima. Nini? Ni sheria. Wa fi hukumihima, na kupaka juu ya chochote ambacho kimebeba hukumu ya hofu mbili au wasifu wa hukumu mbili, hofu mbili. Anasema wa fi hukumihima nini? Wa fi hukumihima aljawraban, na katika ambayo yamebeba hukumu ya hizo hofu mbili ni soksi mbili. Rukhsatun, kufanya hivyo ni rukhsa. Kufanya hivyo ni nini? Ni rukhsa. Abaha Allahu taisiran ala ibadihi, Allah amehalalisha watu kupaka juu ya hofu mbili au kile ambacho kimebeba hukumu ya hofu mbili, taisiran ala ibadihi, kwa min ajili ya kuwawekea wepesi au kuwafanyia wepesi waja wake almu'minin, waumini. Wala yakhtasu biwaqtin, na kupaka hakuhusiana na wakati fulani. Fayajuzu shitaan, inafaa kupaka juu ya hofu mbili au kile ambacho kimebeba hukumu ya hofu mbili wakati wa masika, wa saifan, na wakati wa kiangazi, wa hadharan, na wakati mtu ni yupo nyumbani, mazingira nyumbani ambayo sio msafiri, wa safaran, na inafaa na kujuzu kupaka juu ya hofu mbili hata mtu akiwa yupo safarini. Walil maridhi, lakini hii ni ruhusa Muislamu anaweza kuitumia yule ambaye ni mgonjwa. Walil maridhi, lakini ruhusa kwa ajili ya mgonjwa, anaweza akapaka juu ya hofu mbili. Wasahihi, na ni ruhusa kwa yule ambaye ni mzima. Maneno haya ameyazungumza Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, mujaladi wa kwanza, ukurasa nambari 164. Hii ni faida ya kwanza. Tuelewana vizuri? Faida ya pili, yushtaratu lijawazi almash ala alkhuffain au aljawrabain an yalbasahuma ba'da kamali tahara. Ni sharti la kujuzu kupaka juu ya hofu mbili au kupaka juu ya soksi mbili, mtu avae soksi zake na avae hofu zake baada ya tahara iliyokamilika. Unatawadha vizuri kabisa, na kama ulikuwa na janaba umeoga josho la nini la janaba, maana yake una tahara, una udhu, ndio unapaka hizi zile nini, unavaa zile hofu zako. Sasa ikifikia wewe katika tembea tembea zako, umeamka asubuhi, umeenda kwenye harakati zako za maisha, saa 7 utemkiwa na udhu, ulienda msalani au umetemkiwa udhu kwa namna yoyote ile, wewe hauna kazi kubwa ya kuanza kuosha nini miguu. Badala yake unafanyaje? Unapaka juu ya soksi au unapaka juu ya nini, ya hofu mbili. Maliza. Naeleweka vizuri? Haya. Kwa hiyo ni sharti kwanza mtu awe avae hizo soksi mbili baada ya kuwa ametaharika. Na udhu ni tahara. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume alayhi salatu wasalam aliposema kumwambia nani? Mughira ibn Shu'ba, akamwambiaje? Dahuma, hiyo miguu yangu miwili iache. Fa inni adkhaltuhuma tahirataini, hakika mimi nimeiingiza kwenye hofu mbili ikiwa ni tahara safi kabisa. Faman labisahuma ala ghairi taharatin famasaha alayhima lam yasihha wudu'uhu, yeyote ambaye Atakayevaa soksi mbili akavaa hofu mbili au akavaa chochote ambacho kinaingia katika hukumu hiyo, labda ni gambuti na kadhalika, lakini amevaa ala ghairi taharatin, amevaa na yeye hayupo katika tahara, ametungiwa na udhu, yuko barabarani au nyumbani, akavaa hizo soksi, nini soksi, hana tahara. Baadaye akataka kupaka juu yake, anakwambia huyu hawezi udhu wake hauwezi kufanyaje? Hauwezi kuswihi. Kwa sababu gani? Kile kiungo kilichopo ndani hakikuwa na tahara, kwa hiyo haitofaa kupaka juu yake. Famasaha alayhima, amevaa soksi zake mbili, hofu zake mbili, akiwa hana tahara, basi na akapaka juu yake, lam yasiha udhuuhu, udhu wake hautosihi. Maneno haya ameyazungumza al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Majmuu Fatawa wa Maqalat Ibn Baz, ukiwa ni mujaladi wa 10 ukurasa nambari 74. Namba 3, faida ya ngapi? Ya tatu katika hadithi hiyo, alwajibu mashu ala alkhuffaini waljawrabaini, la wajibu ni kupaka juu ya hofu mbili, waljawrabaini, na juu ya soksi mbili, juu ya hofu mbili na juu ya soksi mbili. Ni hadithi Ali, kwa hadithi ya Ali ibn Abi Talib alisema maneno haya: lau kana ad-dinu birra'yi lakana asfalul khuffi aula bilmashi min a'lahu. Anasema lau dini ingelikuwa inaenda kwa rai, basi akili ingelihukumu kuwa kupaka chini ya hofu ndio bora zaidi kupakwa chini ya hofu kuliko kupaka juu yake. Lakini kwa sababu dini haiangalii akili tu, wakati mwingine dini inaweza ikakalifiana akili ya mtu, kwa sababu sheria inajua kuliko anavyojua mtu kwa akili yake. Imekuwa sisi tupake juu badala ya kupaka chini. Alimamu Ali radhiyallahu anhu ametuletea, alisema katika hadithi ambazo hadithi za masahaba wanaziita athar, atharu sahaba, au kipendo wanasema hadithu mauqufu, imesimamishwa kwa nani? Sahaba ndo alisema. Lau kana dinu birra'i, ingelikuwa dini inakwenda kwa rai, lakana asfalul khuffi aula bilmashi min a'lahu, ingelikuwa kupaka juu ya hofu, chini ya hofu ni bora zaidi kupakwa min a'lahu kuliko kupakwa juu ya hofu. Chini ingelikuwa ni aula zaidi kuliko kupaka wapi? Kwa sababu akili na hukumu hivi, wakati sisi tunajitaharisha, tunajisafisha kwa udhu, kwa kutumia maji, kama kuna vumbi itoke, au sio hivyo? Mbali ya kwamba ukitawadha lile kwa kuwa ni tendo jema, jema huwa linafuta madhambi. Naeleweka vizuri? Ni kuwa ukiwa unatawadha unajisafisha. Kwa hiyo pale kuna vitu viwili unavitengeneza. Kuna kitu taharatun na kuna kitu tandhifun. Tandhifu katika lugha si tahara moja kwa moja, kwa sababu mtu anaweza akapata tahara hata kama wakati huo anaipata tahara amechafuka. Naeleweka vizuri?
Lakini unadhifu mtu akiupata anaonekana yuko safi. Lakini kwenye sheria sasa, angalia namna ilivyo, unaweza ukachafuka. Katika kuchafuka wakati huo huo unazingatiwa wewe ni tahir, kwa kuwa tu umetekeleza la Allah. Kwa wewe kutekeleza la Allah ukaitwa msafi, lakini sio nadhifu. Sasa uoni wewe ukienda kutayamam ukatumia udongo wakati umekosa maji au yapo lakini una udhuru wa kisheria unaokuzuia kutumia nini? Maji. Hivi ukitumia udongo wakati huo unataharika, yani unasafika au unachafuka? Bila shaka kutumia udongo unachafuka, lakini kwa kuchafuka kwako wewe wakati huo unapata tahara. Ndio maana unaweza kwenda kuswali sawa, kwa kutumia tayammum, umetumia udongo, umejipaka usoni na mikononi. Ndio wanazuoni akasema ukilichukua neno taharatun na ukalichukua neno tandhifun, unayakuta ni maneno mawili yanataka kushabihiana, lakini hayabebi maana moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yaqbalu Allahu salata haidhin illa bituhurin. Simekuja hadithi hiyo na kuna riwaya zingine. Allah hawezi kuikubali swala ya mwanamke ambaye amebaligh, kavunja ungo, kama atakuwa hana tahara, au kama qala alayhi salatu wasalam. Sasa hapa inatuambia hivi, huoni mtu kama ni kupaka, si unatumia maji, ingelikuwa chini, ili ukipaka chini, chini kunagusa udongo, si viatu vile vumbi na nini, ungepaka chini ili kuondoa zile ghasia zilizopo chini. Lakini sheria haikutaka hivyo. Sheria imetaka upake juu ambako dhana yetu juu pako safi. Ndio anasema ingelikuwa dini inaenda kwa rai. Nani anasema maneno hayo? Alimamu Ali. Ningepaka chini ambao kunaenda sambamba na dhana yetu sisi kuwa chini pamebeba nini? Uchafu. Lakini sheria ikasema hapana, paka juu. Umeelewa sana maneno? Lakini wanazuoni wakati ambao wakasema sheria inajua zaidi. Kwa kuwa ni kupaka na sio kuosha. Lau mtu angepaka chini angetapakaza. Kwa sababu siaoshi. Wewe mkono wako na nini una unyevu unyevu, uende ushike chini, unaosha, unatoa au unatapakaza? Utakuwa unatapakaza. Kwa hiyo sheria inajua zaidi. Hekima ya kusema tupake juu, sawa, ni kuwa tungepaka chini tungefanyaje? Tungetapakaza ule uchafu au ule zile vumbi zilizoko. Haya ni maneno ya Imamu Ali. Kwa hiyo tunatakiwa tupake wapi? Juu na sio kupaka chini kama ilivyokuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, famasaha alaihima, alipaka wapi? Juu badala ya chini. Hadithi hiyo imetolewa na Imam Ahmad na ikatolewa na Imam Abu Daud ikiwa ni hadithi 1147. Akasema Ibn Hajar al-Asqalani fi al-Fath, isnaduhu hasan. Maneno haya ya Imamu Ali upokezi wake ni upokezi mzuri, yanakubalika maneno hayo. Qala Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, amezungumza Ibn Baz Allah amraham, fil mashi ala aljawrabain, alipokuwa anazungumza kuhusiana kupaka juu ya soksi mbili, akasema hivi: as-sunnatu an yabda birrijli al-yumna qabla al-yusra. Sunna anatakiwa mtu wakati anapaka aanzie mguu wa nini? Mguu wa kuliani kabla ya kushotoni. Naeleweka vizuri? Japo sunna pia mkono wa kulia upake mguu wa kulia na mkono wa kushoto Upake mguu wa kushoto kwa mara moja. Kwa hiyo hii ya kutanguliza mguu wa kuliani ni pale ambapo mtu atakuwa amekhtari kutumia mkono mmoja, anaanza na kuliani anakwenda kushotoni. Inawezekana pia sio kustari, ana shida mkono mmoja labda ni mlemavu hivyo, au kuna kidonda hawezi tumia, hawezi kushika maji. Kwa hiyo anaanza na mguu wa kulia na anamalizia na mguu wa kushotoni, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama yu'jibuhu tayammun, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akipendezwa zaidi na kuanza kuliani. Hiyo ni faida ngapi jamani? Ya ngapi? Ya nne au ya tatu jamani? Mbona mmenirudisha nyuma? Ni ya nne au ni mmenipeleka mbele? Ni ya nne au ni ya tatu? Hiyo ni ya nne, ni ya tatu.
Kwani ya nne hiyo kumzungumza Imamu Ali ilikuwa ni ya nne.
Haya, mimi naona ni ya tatu. Thubutu hukmi almashi, thubutu hukmi almashi ala alkhuffain. Faida ya nyinyi mmesema ni ngapi? Hii ndio ya nne ya kwangu mimi. Maelezo tu hapa imekuwa ni marefu. Thubutu hukmi almashi ala alkhuffain. Hapa tunajifundisha kwamba hukumu ya kupaka juu ya hofu mbili imethubutu, kwa sababu wapo baadhi ya watu wanaona haikuthubutu. Tutakuja kuona hapo chini. Wa huwa thabitun bilkitabi was sunna, imethibiti kwa nini? Kwa Qur'an na imethibiti kwa sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ametaja mwanazuoni Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala kuwa zimekuja hadithi 40 zote zinathibitisha kuthubutu kwa mashu al-khuffaini, kupaka juu ya nini? Ya hofu mbili. Tukianza na kitabu, wanazuoni wanasema amma alkitabu fi ayati al-Maida, ni katika aya inayopatikana katika surat al-Maida, ala qiraati al-jarri, kwa kusoma kwa jari, fi qawlihi ta'ala, katika maneno yake Allah alipozungumza, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, ndio hivyo, wamsahu biruusikum wa arjulikum ila alka'bayn. Hiyo wa arjuli na namna mbili ya kuisoma. Unaweza kuisoma kwa nasbi, wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn, lakini unayo ruhusa ya kuisoma Qur'ani hapo, wamsahu biruusikum wa arjulikum. Sasa baadhi ya ulama wanasema unaposoma wamsahu biruusikum wa arjulakum, huwa maana yake ni kuosha, pakeni vichwa vyenu, alafu ikaja wau na miguu yenu. Ile wanasema wanazuoni ni atfi, ni herufi wau, ile ni herufi ya kuunganisha, kuvifanya vitu viwili vimeingia kwenye hukumu moja, unatumia wau la atfi. Sasa wau hii ikija ya kuunganisha, haiunganishi hukumu ya cha mbele iwe ni hukumu moja na kile ambacho kimetamkwa kabla ya wau. Sio kuunganisha hukumu peke yake, bali kufanana. Kama hili la huku lilikuwa ni majrur na kasra, neno liko lina kasra huku, basi na kule kutakuwa kuna kasra. Kama ilikuwa kuna rafu huku kuna dhamma, na kule mbele kwa kuna nini? Kuna dhamma. Huku kuna nasbi, na kule kwa kuna nini? Kuna nasbi. Sasa sema hii ukisoma wamsahu biruusikum, alafu kasema wa arjulakum, waweza ona kama umekosea hivi, lakini haujakosea. Hii ni atfi ya kuosha. Unarudi mwanzo, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Allah, idha qumtum ila salati faghsilu, mkitia nia ya kwenda kuswali Basi kwa kutia kwenu nia osheni nini? Faghsilu wujuhakum, wujuha kuna fatha pale nasb, osheni nyuso zenu. Kisha wa aidiakum, kuna nini pale? Kuna nasbi, fatha iko, na muoshe mikono yenu. Kisha wamsahu biruusikum, mambo yanabadilika, pakeni vichwa vyenu. Vichwa vyenu vimewekewa kasra, biruusikum, sawa. Kisha akasema wa arjulakum. Ukisoma wa arjulakum maana yake kama mlivyoosha nyuso na mkaosha mikono, hivyo hivyo osheni miguu. Umeweka kwa nini? Umeweka kwa nini hapo? Kwa nasbi. Sana zona akasema ukisoma kwa kasra huwa maana yake umeingia kwenye hukumu nyingine. Kama mtakuwa mmeosha nyuso na mmeosha mikono alafu mmepaka vichwa, ili mruhusike kupaka ni pale wakati mmevaa hofu au jaurab. Wamsahu biruusikum wa arjulikum, pakeni nyuso zenu nini vichwa vyenu na mpake miguu yenu. Hapa kwenye kupaka miguu yenu inakwenda kwenye kupaka wakati mtu amevaa nini? Hofu. Akasema hii ni dalili kwa kisomo hiki kuwa kupaka juu ya hofu mbili ni jambo limethubutu kwa Qur'ani. Unaona, unaelewa?
Kuwekea kasri lamu, kuiwekea kasri lamu wa arjulikum, ndio hiyo kuosheni hofu zenu, wa arjulakum pakeni umeelewa?
Eh? Lamu ya wapi? Eh. Eh. Pakeni kwenye hofu zenu. Eh.
Wa arjulakum ndio inarudi huku nyuma huku.
Eh. Ukikutana na wale mashia wanakusumbua. Kwa kwamba sisi tunatakiwa tupake bwana. Siona kuna atfi hapa, kuna kiunganishi. Kwa hiyo hiki kiunganishi kizingatiwe. Hii ni atfi au wewe hujui lugha? Basi sijui lugha. Ndio kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Ibn Rushd. Ibn Rushd Al-Qurtubi. Ana kitabu chake amekitunga akakiita Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Mle ndani wakati anaelezea ya masala akasema hivi, kuna atfu lughawi, atfun lughawiyun, alafu kuna atfun shar'iyyu. Kuna kuunganisha hukumu ya kitu na kitu kilugha, alafu huwa kuna kuunganisha hukumu ya kitu na kitu kisheria. Na sisi yakikutana mambo mawili, la sheria na la lugha, ikawa la lugha la pingana na sheria, huwa hatuendi kwenye lugha, tunakwenda kwenye sheria. Akasema mfano wake ni aya. Ukiangalia hapa unaona wamsahu biruusikum wa arjulikum, utaona kama miguu ifanyeje? Ipakwe. Lakini ukienda kwa masahaba waliosifia udhu wa Mtume, wanakwambia alikuwa anaosha nini? Anaosha miguu. Sasa kati ya wewe unayedai kuendelea kupaka na Mtume mufasiri wa Qur'ani wa kwanza, nani tumfuate? Bila shaka kufuata nani? Ni Rasulullah. Kwa hiyo atfi iliyotumika hapa ni atfi shari'iyu, ya kisheria. Tunamfuata Rasulullah, tunaacha lugha yako. Kwa sababu yeye haya maneno aliyajua, alafu akafanyaje? Akaosha. Kwa hiyo hapa tunasoma katika faida kuwa imethubutu kupaka juu ya hofu mbili, na namna yake tutakuja kufundishana kwa Qur'ani, lakini mbili kwa sunna, na katika dalili zinazoonyesha kuwa imethubutu kwa sunna nini? Ni hadithi tuliisoma hapa, fa ahwaitu lianziya khuffaihi faqala da'huma fa inni adkhaltuhuma tahiratain. Lakini hadithi nyingine ni hadithi ya nani? Hadithi ya Imamu Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa Allah. Nafikiri si tukomee hapo.
Na hadithi moja imebaki
Eh?
ya 22.
Hiyo wewe na inamezwa na hapa. Hiyo hadithi iliyobaki inamezwa na hii hadithi. Sema tu kuna faida moja, muda umetufinya. Nafikiri hatuna maswali au kuna maswali? Auliza swali moja.
Nataka unikumbushe Sheikh, ulisema ile hadithi imepokewa na masahaba inaitwa
Mauqufa, hadithi ambayo ni ya sahaba inaitwa mauqufa
Kusema kutamka athari.
au athar. Athar ni kauli ya sahaba au kitendo cha sahaba au kipenda. Naam. Ushanielewa kwanza hapo?
Naam.
Ulikuwa naomba karibu.
Nilikuwa naomba ile kupaka mswaki kwa vitendo pale.
Nilikuwa nimesema kwamba tukija kwenye darasa nyingine tutaoneshana namna ya kupaka. Tena tutaenda pale. Tutaenda pale kwenye maji pale, tuoneshane pale. Inshallah kwenye darasa itakayokuja inshallah nikumbushe, tutakwenda pale tuoneshe namna ya kufanyaje ya kupaka. Kwa hiyo wewe uje. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan.